Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Sababu ya watu kutokuja kwenye darsa. Watu wengi wamepiga simu, hautakuja darsa. Darsa litaendelea na macho ni mtihani, tutaishi nao hivyo. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu, wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allah azza wa jalla tunamshukuru na tunamsifu na namshukuru zaidi kwa kumwezesha ndugu yetu shekhe wetu Abubakar kuendeleza darasa zake hizi ambazo mashekhe wengi wameshindwa kuziendeleza au hata kuzianzisha kwa malengo yao wanayojua wenyewe. Lakini tulizungumza zamani, hii dini ni ya Allah azza wa jalla, hakumpa mtu yoyote ndio aiendeshe. Shehe ukitaka sema, ukitaka acha, lakini dini itaendelea na haki itopotea. Haipotee sababu yule shehe fulani aseme, hata akipaki peke yake mmoja anazungumza, haki itatembea tu, sababu Allah ndio alisema wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu. Allah anakataa hii dini isizimiki, anakataa nuru isipotei. Kwa ni Allah ndio anaongoza hii dini, sisi tunasaidia, tunafanya gisi tumeamrishwa, lakini haipotei dini. Mashehe wa Burundi wa kabla 100 wazungumzaji wengine hawajulikani, wakitaka waache watajijua, lakini dini hitopotea siku hata moja, itaendelea, ni dini yake Allah azza wa jalla. Leo nitaongea tu kidogo, natama tuache watu waulize maswali. Kuna watu wanatamani kuuliza maswali, shekhe wajibu, na maswala ni muhimu kuulizwa. Tazungumzia tu kidogo sifa moja ya Allah azza wa jalla hapa. Alhamdulillah, mshukuru Allah sijaumwa macho, ndugu yangu yeye yameshamkamata. Amenikumbusha shekhe wangu wa Saudia, Sheikh Swaleh Suhaimi, ni kipofu, anavaga mwani mweusi sababu yani kwa kujistiri tu. Sasa hivi nimeona nikakumbuka ni macho yamemkamata. Kwa hiyo sio vibaya kuficha kitu fulani ambacho kimejitokeza katika hali hizi. Inshallah yatakwisha, imetendeka Allah azza wa jalla. Sifa ambayo tunachukua leo ni sifa katika sifa zake Allah azza wa jalla na majina yake. Katika sifa zake subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Sheikh wetu wa kitabu hichi Minhajul Haqi, Sheikh Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala, anasema lahul mulku walhamdu almuhit bimulkihi wa hikmatuhu al'uzma biha alkhalqu tashhadu. Hapa hichi kitabu tunajifunza manhaji ya ukweli katika kumjua Mwenyezi Mungu na kujua tabia za wema waliotangulia. Tulianzia kumjua Allah azza wa jalla. Kumjua Allah ni kujua sifa zake, kujua majina yake. Katika majina yake ni mwenye kumiliki. Sifa zake ni mfalme Allah subhanahu wa ta'ala. Kianzungumzia ufalme wake Mwenyezi Mungu. Tunazungumza mara kwa mara haya mambo tunazungumza hapa yanatuhusu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Haya mambo itikadi ya Mashia haituhusu, makadia haituhusu, lakini tutaifanyia rad, lakini haituhusu. Sasa tunazungumza hapa sisi kama Ahlus Sunna wenye kufuata Qur'an na Sunna kupitia fahamu ya maswahaba. Kwa hiyo katika majina ya Allah ni Al-Maliku, sifa zake lahul mulku, Mwenyezi Mungu ana ufalme, anamiliki, na katika kumiliki kwake anasifiwa kwa kule kumiliki kwake. Tofauti kubwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ukimiliki kwa mfalme mara nyingi usifiwi, unaweza ukatukanwa, watu wakakulani kwa vitendo vyako, lakini Allah azza wa jalla ufalme wake lahul mulku walhamdu, ni ufalme unakwenda sambamba na kusifiwa. Kwa nini? Sasa hii kusifiwa kunazungukia ufalme wake, sio ufalme wa dhulma kama ufalme wa wanadamu. Mfalme fulani anatukanwa, kiongozi fulani anatukanwa sababu ya dhulma zake, anaua watu, anadhulumu watu, anatukanwa. Lakini Allah ufalme wake unakwenda na kumsifu kwa yale ambayo anayafanya azza wa jalla. Wa hikmatuhu al-udhma, na hikma yake kubwa ambayo anaitumia kwa kufanya vitu vyake, wanadamu wanashahidilia hayo. Hii sifa ya Mwenyezi Mungu Na jina lake la kuwa mfalme na ufalme na kumiliki, anasema shekhe wetu, almulku walhamdu sifatani mutalazimatani fi haqqi llahi azza wa jalla. Ufalme na kumsifu Allah kwa ufalme wake ni sifa mbili zinakwenda pamoja. Hauruhusiwi kuto kumsifu Allah, hauruhusiwi kumlaumu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye utawala wake, hauruhusiwi kumkebehi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu amefanya hivi katuonea, hauruhusiwi. Lazima uende na unamsifu, ni mfalme na anasifika, ni sifa mbili za kwenda pamoja kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Yuko wanadamu sio hivyo. Mwanadamu kiongozi unaweza kumsifu kwa hichi, ukamlaumu kwa hichi, ukamwambia hichi, ukampinga kwa hichi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ufalme wake unakwenda na kumsifu. Sasa kila kitu ambacho amekifanya kakifanya kwa uwezo wake na anasifiwa kwa yale aliyoyafanya, kwani ameyafanya kwa hikma. Ndio anasema shekhe wetu, maana almulk, maana ya ufalme kwa Allah ni maana yake nini? Innahu yatasarrafu fi jami'i makhluqatihi bil ijadi wal imata. Haya maneno masahaba waliyafahamu, ndio maana maisha yao yalikuwa ni maisha ya utulivu. Wale masahaba radhiyallahu anhum waliishi maisha ya utulivu sababu walifahamu ya maana. Sikia maneno kisa anasema maana ya ufalme wake Allah, maana ye kumiliki kwake ni nini? Yeye ndio anashughulikia viumbe vyake kwa kuwapatisha, kwa kuwafanya wewe hapa, their existence. Wewe kuwa hapa ni kwa kuwa Allah ufalme wake uliamua wewe hapa. Allah alitaka uwe hapa, sio mwanadamu alikuweka hapa, sio daktari alikwenda kumpima mke wako ndo au mama yako ndo kazaliwa wewe. Ni Allah aliamua wewe utazaliwa, utakuwa hapa, na siku ya kufa yeye ndo ataamua. Sasa walipofahamu haya maswahaba hawakugombana au kulaumu daktari, bwana wewe amekaa bwana mtoto wangu amekufa, sizai sababu shangazi yangu alipita hapa saa 8 ya usiku akakohoa, mtoto wangu mimba ikatoka, mambo ya ajabu chungu nzima. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutawalia wewe kuweko hapa, your existence, na wakati wa kuondoka, wal imata ni yeye ndo ataamua wakati gani utaondoka. Wa bisihhati wal marad, na siha na maradhi. Hapa nagusia kidogo, japokuwa ni mila, mtu kama vile wakati wa macho mtu anakupa mkono hivi, bana ni macho, bana ni macho. Haya mambo yana asili katika dini. Kama mtu akiumwa macho ndio mpe mkono na imeandikwa wapi? Kwa ukimpa kwenye mkono ndio ataukamata, yameandikwa wapi? Sasa wewe Mwenyezi Mungu ameamua haya macho yatokee, watu waumwe na wengine wataumwa, na wataumwa na watapona, wengine wataumwa siku moja siku mbili. Ni Allah kaamua, wa bisihhati wal marad. Kwa hiyo hakuna kulaumiana katika maisha ya wacha Mungu sababu ya vitu vinatokea duniani. Bana umeniambukiza macho bana, nilikwambia usije kwangu jana, umekuja kuja na jeuri yako. Unasema nimeamka nani wa hivi, ameshaanza kuniwasha, naenda kutafuta dawa. Allah alipanga kama na wewe atakukamata. Hata ungekaa chumbani kwako yangekujia tu, sababu yeye ndo maana hii almaliku almulku, yeye ndo mwenye kutawalia mambo yote, kukuumba, siku ya kufa, bisiha wal marad, afya yako wewe ni yeye. Sio kama ukaenda kule kupoteza pesa kule mvile kwa yale majimu mnarukaruka kama vile watu mmeshiba, eti ndio utakuwa na afya. Ni upuuzi wa vijana. Vijana upuuzi. Siha ni Allah anakupa. Kuna watu wafanyaji sports kwa tai na wana afya zao kabisa, wana watoto, wana wake zao wawili watatu, sport hakuna. Mimi ni haramu kufanya sport, lakini angalia mazingira ya sport. Kwenye muziki ni haramu. Kwa leo wanawake wa kule Kiriri wanavaa makola na kaptula, kuwa mle ni haramu. Lakini sport yenyewe kutembea kwa miguu mpaka uende Katumba la miguu na rudi ni sawa, jaribu unafanya fanya hivyo. Lakini useme kama ndio kupa afya. Unajua kama ni Allah ndio kakupa afya. Wangapi walifanya sport leo ni vilema? Wangapi walikuwa wanapigana mangumi kule masport kule nje, leo hawasemagi, ni bine, hawezi hata kukimbia hawezi. Ni Allah. So ukimsahau Mwenyezi Mungu ndipo unashuka chini, unadhalilika. Sasa swiha sio kukimbia kila siku unatafuta kifua chapata hivi ndio uko na afya wewe. Pengine una maradhi usiyoyajua. Sasa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta ugonjwa na afya, wa birrizqi wa bilfaqri, vile vile na riziki na ufakiri. Mwenye fanya biashara, ukifungua duka lako la vitu fulani, mwingine anafungua karibu yako na anaenda kwenye kile gala, unaona jamaa tunafuatiliana sana, kafungua vile vile kama mimi.
Watu hapa ni mpaka nifuatilia, hakufuatilia naye amefungua, ni kazi yake, ache na tumika na atumike, riziki itakuja kwa kila mtu. Ni Allah ndio almulku, ule ufalme wake ule atakupa wewe na atampa yule, ndio Allah subhanahu wa ta'ala. So wa birizqi wa bilfaqri, ukiwa na riziki, ukiwa na ufakiri, si mwanadamu amekufanya wewe ni maskini, ni uongo. Tia karatasi kwenye duka watakuja watu wengi, ni uongo, ni uongo. Wale wote wakina, kama ni nani ule nani ule mwana anasomeaga wanawake, anashika anasoma, anapandisha majini ya watu, anatonda tena daktari, daktari mpotofu muongo. Hakuna mtu mwenye anakuletea riziki ila ni Allah. Hakuna mwenye huyo uwezo wa kuzuia hela isikujie ila ni Allah peke yake. Mkifahamu haya mtakuwa na utulivu, hamtadhalilika. Hakuna mtu atakudhalilisha kwa kazi wala kwa biashara. Ni sababu kisha kuambia hapa yeye anatawalia riziki na ufakiri. Sio ndugu yako amekoroga umekuwa maskini, sio ule binamu, sio ule mke ndio amekuletea mkosi. Hakuna mambo hayo, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile amani na uoga vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika Qur'ani, lahul mulku walhamdu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye ndio mwenye ufalme na anasifika kwa ufalme wake na ni muweza wa kila kitu Allah azza wa jalla. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu ukiyafahamu, unasikia unatukuka na unakuwa na nguvu, sababu uko na Allah azza wa jalla. Sasa ulaumu mtu unafanya kazi zako za halali, usiibi. Leo nilikuwa naongea na kijana mmoja, nimehutubu kule Kinama. Nikazungumzia kuna kijana audio nimesikia wapotovu wamekuja, anazungumzia kwamba riba, eti mashehe wafahamu maana ya riba. Inagusia afu nimalizie hapa. Uone jinsi watu wanawapotezeni bila kujua. Mwe makini na watu waovu, ahlul bid'a, ahlul dalal. Eti bid'a, mashehe wa Burundi hawafahamu bid'a maana yake nini. Mimi nikatuma audio nikasikiliza, akasema bid'a ya kwanza wanadai ni bid'a na sio bid'a, ni kwenda kukopa hela benki. Kwenda kuchukua hela benki sio riba. Ukiwalipa benki za ziada kama kawaida, sababu wewe na benki mmefanya biashara. Naona ujinga na upumbavu. Utazani ni mtu amekunywa bangi. Wewe na benki mnafanya biashara. Unapokopesha sasa wewe ukienda kukopesha benki pesa, unatega biashara. Ukinunua wakati unanunua gari, unanunua kiwanja, unanunua nyumba, umekopesha pesa. Hiyo biashara na benki iko wapi? Riba katika dini yetu ni kukopesha kwa aina yoyote, unalipa zaidi. Yakasema riba ni mpaka uwe maskini, uende kwa jamaa yako banisaidie 100,000, utanipa 75. Hiyo ndio riba tu kwa huyo jamaa huyo aliyepotea. Ni wale wale wanasema hakuna adhabu kaburini, wamekuja zile, nisikia sauti inafanana ule ule, sijui kama ni yake, sauti zao zimefanana. Eti riba, kukopesha pesa benki sio riba. Maneno ya upotovu. Alafu analeta aya, yeye anafasiri akasema neno moja alipolisema nikatulia kando wale wa jamaa. Akasema nashangaa kuona wa mashehe wanataka kufuata fahamu ya masalafu. Eti mimi nashangaa utafuata fahamu yao waliopita vipi? Tumikisha akili yako weye, usifuati masalafu. Akasema maneno yamerekodiwa niyasikia. Ni sasa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansari walladhina tabauhum. Si hii maana yake nini? Mtu akiwa mjinga haoni barabara ya tano ni wapi na sita ni wapi, anatembea tu anagonga ukuta. Sasa wewe unasema unashangaa watu wanafuata fahamu ya masalafu. Allah kaamrisha hivyo, kasema sabiquna alawwalun, wale wa mwanzo, kina nani? Muhajiruna na kina nani? Sio maswahaba waliokuwa Maka wakaenda Madina. Ansar ni maswahaba hao hao, sio wajomba zako wewe. Akasema walladhina tabauhum, na wale walio wafuata, kuwafuata kwa kujenga manyumba, kuwafuata kwa kusomea majini, kuwafuata kwa kufanya nini, kuwafuata kwenye fahamu yao, wale ndio wakufuatwa. Sasa Allah anatuamrisha sisi, unatukatalia bingwa kujua amesoma kizungu na yeye amefahamu matema. Eti washehe hawajasoma na mambo ya kidunia ya kizungu, wajua mambo yanakwenda vipi, ndio wanakwenda kichwa chini miguu chini. Wewe yeye anasema hivi, usifati masalafu. Mwenyezi Mungu anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, watakao kuja baadaye ni wakiamini kama jinsi mmeamini nyie maswahaba, ndio wataongoka hivyo, wakiamini kama walivyoamini maswahaba. So utaamini kama wao na bila kuwafuata. Sasa kuna maudhi wanatembea watu wanazungumza mavimba vyao, riba ina kama wanataka kukopesha pesa benki nenda, lakini haramu kulipa faida. Riba ya aina yoyote ya kulipa faida haijuzu katika dini yetu. Tosheka, Allah ndio mwenye kuruzuku.
Ameshakwambia huyu neno maana ya mfalme, anashughulikia riziki yako, anashughulikia wewe ufakiri wako ni yeye. Na anasema Allah, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumcha Allah anakufanyia njia na anakuruzuku njia usizozitegemea. Hii ndiyo dini yetu ya haki, ndiyo fahamu ya maswahaba. Hii dini ni mambo matatu: Qur'ani na Sunna, pitia fahamu ya maswahaba. Au jamaa mnawapuuza, au wapeleke maudhui kwenye maligala, kwenye vikao, ama kuja kuzungumzia dini ya Allah. Ukizungumza upotovu yakitufikia tutakujibu hata uwe nani. Sisi hakuna cha kuogopa hii katika ardhi hii. Haya maneno tumia fahamu ya Allah azza wa jalla kwamba yeye ndio mwenye kukupa uhai na kukuondoa, anakupa afya, anakupa maradhi, ni yeye Allah tabaraka wa taala, sio mwanadamu. Kwa hiyo hautusumbui sababu tumetulia na hii fahamu kwamba tunazungumza haki. Wewe kama hutaki haki acha. Allah akishakwambia ndani ya Qur'an chukua, wacha, utajijua. Kwa hiyo jina sifa ya almulku, sifa ya kumiliki, sifa ya kushughulikia viumbe ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema tumalizie hapa, wa kullu hikmatin, vile vile katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni alhakimu. Hakimu maana yake ni kuweka vitu ambapo vinastahili kuwekwa. Katika sifa zake ni alhakimu, ay sahibul hikma, alivyosema ndani ya Qur'an, wa huwa alazizul hakimu, yeye ndio mwenye nguvu mwenye hikma. Maana yake yadau al-ashiya fi mawadhiha, ni kuweka vitu sehemu yake bila kukosea. Hakuna mwingine mwenye anaweza hivyo kuweka vitu bila kukosea. Hata umesoma upindukie utakosea tu, lakini Allah ni alhakimu, hikma yake haifanani na mwanadamu. Ndio maana akiumba unaweza kuwa nimeona familia mama bubu, watoto wote wanaongea, wenye mama ni bubu. Nani alifanya hivyo bila kwa Allah? Mbona daktari akuja kumfanya mama naye aseme, au watoto wao na wenyewe mabubu, wote wanaongea, lakini mama yao ni bubu. Ni Allah ndo alifanya hivyo. So unaweza kuwa na watoto ambao kuna mtu anafahamisha watu itikadi mbovu. Ema mtoto wangu hivi asemage na miaka 3. Siku fulani alikuja kumnyanyua tu, alikuwa ashaanza kusema mama baba, hivi asemagi tena bana. Kama sio alikuwa alipomnyanyua tu mpaka hivi asemagi tena. Masikio itikadi mbovu, sababu akijua kama Allah ndio mwenye kufanya hayo, hutamlaumu yule aliyemnyanyua, sababu huna ushahidi kama alifanya kitu gani. Kama mnyanyua tu kumbeba mtoto, kumweka chini, tangu hapo hajasemaga. Dhana ya shetani ili mtofautiane, muwe na uadui. Ni Allah azza wa jalla kwa hikma yake kakufanya usiseme, kwa hikma yake amefanya ni mfasaha zaidi ya huyu, kwa hikma yake wewe unajua ule hajui. Ndiyo hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema yu'ti alhikmata man yasha. Vile vile wanadamu wako na hikma Allah kawapa, lakini sio kama hikma Mwenyezi Mungu. Waman yuti alhikmata faqad utiya khairan kathira, na amekapewa hikma amepewa khairi kubwa, khairi nyingi. Kwa hiyo hikma ni katika sifa zake Allah tabaraka wa taala, akatima mitume kwa hikma yake. Farsala rusula bihikmatihi wakadhalika anzala alkutuba almunazzala faman akhadha min hadha alhikma fahuwa hakim. Akatima mitume kwa hikma. Angetaka angefanya watu wajue wamjue bila kutuma mwingine kiumbe aje atufundishe. Akaamua kutuma viumbe kwa hikma yake yeye, na Mwenyezi Mungu haulizwi kwenye mambo yake, haulizwi aliyoyasema, tuniamini hivyo hivyo yalivyo. Sasa hapa anasema yeye ni mfalme, yeye ndio kumiliki vyote. Hustahili kujua anamiliki vipi, kisha sema hivyo. Tukijaliwa tutazungumza pointi ambayo watu wamepotea, hasa mashia na makadiani, sifa ya Allah kuteremka. Kuteremka, Ahlus Sunna tunaamini yote ya kwa nini Qur'an imetaja na Sunna zimetaja, tunatulia, tuna utulivu wa maisha sababu tumeamini haya maneno. Ukiamini haya maneno hutokuwa na wasiwasi, hutokuwa na hofu hofu, hutozingishia jiza ndio kwenda alfajiri kusali msikitini eti hakuna Qur'an au unasalia nyumbani, hutozingishia hayo sababu Allah ndio mwenye kuendesha mambo. Akitaka nyoka ikuume itakuma hata pakiwa mataa, akitaka ujikwa utajikwa hata pakiwa mataa. Sasa wewe muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na usilaumu mwanadamu. Zungumza haki, usifiche haki. Tunakumbushana hapa kila siku, zungumza haki. Mimi nataka kumalizia, ujue kama hii manhaj ni ukikosea unaambiwa umekosea na unakubali kosa. Mimi sijaona shujaa. Mimi nawaambia ninapozungumza haki kati mashia wa Burundi wasikie popote walipo, huyu kijana ni shujaa. Mimi nazungumza lilitokea msikitini, nilishangaa huyu Sheikh Abubakar, nilishangaa wallahi, mpaka leo namsema jamaa ni shujaa kweli.
Vijana kama nyinyi mnakuwa na mnauliza maulizo ya kuchomana chomana. Kuna kijana aliuliza, bwana shehe, Mtume alikuwa na wake 11 mnatuambiaga, au 9 au 13. Sasa kuna nafasi kwenye maandiko Mtume aliwahi kutuma mke wake kwenda kutafuta maisha. Nikasema kijana anataka nini? Shehe ameshafahamu malengo. Akachukua mimi ndio nilikuwa nakula akaichukua bwana. Akasema najua kama nikusudia mimi. Angalia huyo shujaa. Mimi nikasema oh, shehe, mimi ningechenga chenga labda, bwana wewe kijana, tusali. Tusali. Yeye akasema najua kama kusudia mimi nilishatubu, baki si alituma mke Ulaya. Ndio jana anataka kujua maana sawa mtume alikuwa na wake wote, kuna mmoja atumaga mji ungine kutafuta maisha. Tukajua nikamwacha akachukua mikosa yake, atasema nini? Nikajua tu atasema tusali, nimeishia hapo. Kumbe akasema mimi nilikosea, nimeshatubu na ninajaribu arudi. Hiyo ndio manhaji ya salafu. Huyo ndio shujaa katika dini. Sio shehe mwenyewe yeye akikosolewa anataka anune, anataka avimbe, anataka kuwa ana wafuasi, ana watu wenyewe anaongea nao. Zungumza kama umekosea, ndiyo dini. Ukiambiwa umekosea, umekosea. Mimi siku hiyo nilishangaa, mtu anagusi mambo yako moja kwa moja, wewe anakuchoma msumari. Sasa nilikosea. Nilikosea na nilitubu. Sasa yule jamaa kama alikuwa ametumwa na Samiri, akafika anakaa kimya, utasema tena nini? Eba nilikosea, mbona la kusema tena? Ah, ukukosea basi. Mimi nataka kusema kukosea bwana. Unaharibu pla, unaharibisha pla yangu bwana. Tutaka ubishe. Tukurekodi tukaona she yake anayaficha. Lakini sio hivyo manhaji ya watu wa haki. Ukikosolewa unakubali kosa. Ukifanywa radi unakubali bana, nilikosea, narudi kuambia jana nilikosea pale. Ukiwa katika alama za watu wa bid'a ni kukataa kukosolewa. Nenda kule ukosolewa, kule Jabi wakosolewa leo ni kama watakosoleka. Kule bara 20 watakosoleka. Mpaka hivi hawaonekani sababu hawataki kukosolewa. Leta ushahidi, huna kubali kosa, dini ni ya Allah Azza wa Jalla. Ushujaa huyo ndio maana washehe wengi wataka kuzungumza, wanaona nitakuja kukosa, nitakuja kukosolewa hapa. Nitakuja kuonekana mimi sijui hata sukari mkiarabu ni nini. Sasa haji kusema. Anajikalia kimya huko na mambo yake, anakimbia. Basi mkae huko huko. Msio mnazungumza hivyo hivyo, Allah atakuulizeni yaumul qiyama yale mliyosoma. Lakini hii dini ukikosolewa unakosoleka. Ukizungumza haki usifichi, ukikosea rejea, sema jamani nilikosea jana. Huyo ni ushujaa ambao hauna watu wengi hapa. Hauna, mimi sijaona. Kwa hiyo ni tujue kwamba sisi tunapozungumza hapa, si hatuzungumze kutaka watu watupende. Mimi sina wajamaa. Dini hii dini ndio inatukutanisha mimi na nyie. Hakuna sunna, hakuna ujamaa. Mimi sio jamaa twende bora bora tukale sambusa ya frangi 5000. Twende ni sijui ni mimi mkitaka mwende mimi wakataza lakini mimi hutoniona kule. Sasa sio jamaa wa mimi, jamaa ni kwenye haki. Tukutane hapa tufundishe dini, tutembee pamoja katika kumbushana. So tukae mahali tunapanga tu mambo ya upuuzi. Unauliza mpango wa kwenda Ulaya bana, nasikia kuna visa mpya zimetoka ni dola 4000. Ni umeshazisikia? Mimi sijui hayo mambo. Tafuta njia zako, wala sikusaidii uende kule. Tafuta njia zako utajijua na lwako. Sasa mimi naamini riziki iko kila sehemu. Wakitaka waseme mbona angali kule arudi bana, kazi yenu. Mimi nawaambia ambao najua kama ni haki na ninajua hiyo ndio ilivyo na ndio itikadi yangu kwamba popote pale utakula na utakufa au utaishi au utakuwa mgonjwa na utakuwa na afya. Hiyo ndiyo haki. Lakini sisi tunafikisha haki kadri ya uwezo inshallah. Sasa kuna watu mashekhe wamekimbia hawataki kuzungumza sababu hawataki kukosolewa. Wengine wanazungumza haki, kukosolewa na kukosolewa ndio dini. Watu watafanywa rad, makafiri wamefanywa rad Qur'an. Wewe unakuwa ukizungumza fulani watu mnakasirika, kwa nini? Usikasirike. Ukizungumzia hapa utakosolewa hapa, nikikosea atanikosoa, nitakosoleka. Ndio alama ya mtu mwenye kufuata sunna. Hebu umekosea hapo. Ambaye hawezi kukosolewa na sisi ni mtume peke yake. Ndio huna ruhusa kumkosoa mtume hata uwe nani. Aliyekuwa anamkosoa ni Allah peke yake. Lakini viumbe wengine wote akikosea, sasa shehe umeteleza hapo. Umeteleza bana, hiyo jibu sio hivyo, rejea. Ndio hivyo, umeteleza maulidi bana ni bid'a, umeteleza kusema kama inafaa, umeteleza haimo, ni uzushi. Ukitetea sasa utakuwa mubtadi, utakuwa mtu wa bid'a. Ndio mambo hayo tuachie hapa, labda Sheikh atajibu masuala fulani, na kama wakati ungali, nadhani ungali na 45. Inshallah kama kuna masuala mawili matatu Sheikh ndio yuko hapa. Wassalamu.